Wa KrealTV Online. Leo tunaye mchezaji wa zamani nguri, mchezaji wa timu ya taifa, kacheza timu nyingi, kacheza Sigara, kacheza Yanga, vile vile aliweza kucheza timu ya FC Leopard ya Kenya. Abubakar Salum, soka letu linaporomoka sasa hivi. Ukiangalia siku zinakwenda, pesa ipo, vitendea kazi vipo, nini kinachochangia mpaka sasa hivi soka letu liende chini?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unaweza kulima bila kuweka mbolea ili uvune uweke ulime, ukishalima unaweka mbolea, ukishaweka mbolea unapanda, ukishapanda unavuna. Kuna process nyingi kabla hujavuna. Sio unatoa magugu whatever. Sio mkulima vile, lakini nimekupa mfano ambao uko rahisi kwa hivyo.
Yaani ameongea maneno ya kimethali, yani lazima uwekeze. Abubakar Salum, katika watu ambao nasema una bahati ni wewe mmoja wapo. Vile vile una mtoto wako unacheza mpira. Tena anacheza kwenye kiwango kikubwa sana. Wewe unavyofikiri kwa nini mnatumia majina yamefanana?
Majina hayajafanana. Mimi nimetumia jina la babu wa mama yangu. Yeye anatumia jina la babu wa baba yake. Simela mimi naitwa Abubakar Salum. Yule anaitwa Salum Abubakar. Simona hapo. Mimi naitwa Abubakar Salum. Ili jina la babu wa mama yangu. Lakini anatumia jina la baba yangu mimi, jina la babu wa baba yake.
Hivyo katika uchezaji wako mpira, kuna mechi gani ambayo katika maisha yako hutaisahau?
Mimi kuna mechi moja za kibongo nakumbuka, kuna mechi moja wakati niko Sipa Politani. Tulicheza sijui na sijui Kagera Ranger wapi Kigamboni huko. Hiyo naikumbuka yani mpaka leo wakati. Kwa sababu nilikuwa niko vizuri, lakini hiyo mechi naikumbuka sana. Lakini kwenye mechi za kimataifa hiyo nikakwambia Yanga na El Merreikh labda ndio hivyo.
Ambayo ulifunga goli 2 kwa dakika moja.
Na watu wajirekebishe. Mimi sijaingia kutokea benchi. Nilianza na nikamaliza na penalty sijakosa. Nifunga mimi na kocha katibu wa Yanga Master. Tupata penalty mimi na yeye Master Charles Boniface Mkwasa.
Unajua kuna watu wengi wanaweka kwenye kumbukumbu zao wewe ndio ulikosa penalty.
Mimi nimekosa penalty Zanzibar.
Lakini ile na El Merreikh ile ulisalisha goli 2 kukosa penalty.
Nimefunga goli 2 nikapata penalty mimi na Mkwasa.
Tu.
Alikosa nini katibu wa Yanga zamani ni Mwalusako na Mwidini Cheupe.
Kwa ndugu watazamaji, ule useme mnasemaga ile ilikuwa mwaka 76.
Samahani, hapo sijaanzia bench, rekebisha kabisa mwambie.
Kuanzia benchi ile. Ulianza. Kwa ile mechi ya mwaka 89, 86, 86 katika Yanga na El Merreikh, yeye hakukosa penati.
Yeah. Wewe ulikuwa unasoma wakati huo.
Nilikuwa mdogo kweli nasema. Alikosa penati Mwalusako na Mwidini Cheupe. Na sasa Mwidini Cheupe yuko kule kwao Arusha. Asanteni. Abubakar Salum, nakushukuru sana. Kazi njema. Mwando Smandi. Basi naomba niweze kuitaja listi haraka haraka ya timu ya Bandari. Golikipa ni Terry Duncan Mwalele. Nyosha mkono. Wanasema Karinye Karinye peke yake. Sangao. Sangao piga juu juu kule kwake, anapambana na Onyango. Kunambi anaruka. Safi. Tarata acheza vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa KrealTV, niko hapa na captain ya timu ya Bandari. Ni mchezo ambao umetoka si muda mrefu na tunaona kabisa wachezaji wa Bandari wametoka kidedea kwa goli 3 dhidi ya wapinzani wao Twiga, hawa ni Veterans. Hem, tuambie captain, ni nini siri ya mafanikio yenu na mkaweza kufanya vizuri hivi?
Siri ya mafanikio yetu, kwanza sisi ni wanamichezo kweli, kama ulivyoona ni watu ambao walishacheza mchezo wa football kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia tuko organize, kila siku tunafanya mazoezi. Kwa hiyo haya yaliyotokea hapa ni mafanikio ya kujiandaa kwetu vizuri.
Na ukiwa kama team captain, mnawezaje kumanage, kwa sababu tunajua Veterans ni watu ambao tayari walishacheza zamani, lakini sasa hivi kila mtu anakuwa ana kazi anayofanya. Mnagawaje muda wenu kupata muda wa mazoezi, lakini pia kupata muda wa kufanya shughuli zingine za kulijenga taifa?
Kama hii ni Bandari, timu ya Bandari ambayo ni taasisi ya serikali, pia ndani yake kuna social club mle. Kwa hiyo kuna muda wa wafanyakazi wanatakiwa wafike klabu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo na sisi tunachukua nafasi hiyo kama join wenzetu kwa ajili ya mazoezi. Peter Nkwera.
Before, kabla hujakuwa kwenye hii, ulishawahi kuchezea labda klabu yoyote tofauti na hiki ambacho mnakifanya sasa hivi?
Of course.
Ni timu gani au ni wapi ambako ulishawahi kufanya hivyo?
Nilicheza Reli ya Morogoro, nikacheza Mtibwa, nikamalizia Kajumulo.
Okay, huyu ni team captain wa timu ya Bandari ambaye ameweza kutupa siri za mafanikio yao. Wacha tumsikilize captain mwingine wa timu pinzani. Nashukuru sana na karibu sana. Mpenzi mtazamaji wa KrealTV, tuko na team captain wa Twiga. Hawa ni moja kati ya timu ambazo tuko nazo leo na wametoka kwenye mchezo muda si mrefu, lakini wenzetu wamekwenda kwa kudondokea pua baada ya goli tatu ambazo wamefungwa na timu ya Bandari. Hebu nieleze ni nini kimetokea?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, ni hali ya kawaida tu ya mchezo. Wenzetu wamejipanga, wamepata ushindi wa magoli matatu, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu katika bonanza lijalo basi tutajipanga na sisi tutaweza kushinda katika mechi zijazo.
Okay, team captain, nataka nijue hivi ni kweli kwamba timu inapokuwa imefungwa ni wale wanaokuwa wameshinda ni maandalizi mazuri waliyofanya?
Of course ni maandalizi mazuri, wanafanya mazoezi kila siku, lakini tuna mapungufu kidogo katika klabu yetu ya mazoezi. Ndio maana wachezaji wengi walikuwa wametoka nje ya mchezo kabisa kwa sababu ya mazoezi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mzee Ali Kimwaga.
Mzee Ali Kimwaga, before kabla hujaanza kuingia kwenye veteran, ulikuwa unachezea timu gani?
Mimi nilikuwa nachezea timu ya Bohari Kuu ambayo ilikuwa daraja la 4 hapa mjini Dar es Salaam. Ni timu ya serikali. Tulikuwa tunashiriki katika mashindano mbalimbali ya Shimiwi. Kwa hiyo nikapata uzoefu sehemu hiyo, na baada ya kustaafu basi nikawa naendelea na mazoezi kwa ajili ya afya yangu.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni team captain wa Twiga. Hawa ni moja kati ya wachezaji au team captain ambaye ameongoza kikosi cha Twiga. Ni matokeo ambayo yametoka muda si mrefu na Bandari kutoka kidedea dhidi ya wapinzani wao Twiga Veterans. Asante sana na endelee kuungana nami. Mimi ni Samuel Mhando wa KrealTV.